Mababu tu. Sasa ukidhania kwamba sana kwa administrator.
Mesdames et messieurs, mesdames et messieurs, avant de vous pour observer l'entrée de son Excellence, Monsieur le vice-gouverneur en charge des questions politiques.
Ongeza makofi, ongeza makofi.
Applaudissez s'il vous plaît, applaudissez, makofi, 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 makofi kumukaribisha gavana wetu, makofi.
Baba yetu gouverneur,
Veuillez vous asseoir. Merci beaucoup, veuillez vous asseoir.
kata muziki, tunaweza kusimama sisi wote kwa heshima. Hawa watu mwami wa mto, mwami amewasili sasa. Ngoma lazima ipigwe, ngoma lazima ipigwe kwa kumpokea mwami, sababu mwami anapokelewa na ngoma. Kahembe Butsitsi Kate Isaac amewasili akiwasalimu wakaaji wake wa Nyiragongo. Ngoma zikiwa zinapigwa kabisa, zinapigwa, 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 mwami akiasili ndani ya uwanja wa asili. Alipokuwa akiasili, anawasalimu watu population yote ya Nyiragongo akiwapepea. Mwami ameingia, mwami ameingia, mwami ameingia, mwami ameingia, Mwami Isaac Yandua, mwami wa Mbuto, mwami ameingia na wagardien de coutume wamemfuata. Njoo, njoo, atapepea watu na kuwasalimu wakaaji wake wa Nyiragongo, tukishangilia. Ngoma ya karibu hiyo, hata uwe na mishipa huwezi kukaa chini.
Wamama, wa baba, wa dada, wa kaka, amjambo, amjambo tena. Tunashukuru kumupokea mwami wetu alisha karibia. Sasa tunataka anza seremoni yetu.
Mwanzilishi wa chefferie yetu ya Bukumu. Mbele tupatie secrétaire wetu administratif wa chefferie ya Bukumu, tutaprésenter kwanza kidogo historique ya succession ya pouvoir coutumier mu chefferie yetu ya Bukumu. Donc tutege masikio, sababu ile njo yenye tulikuwa nachunga kwa hamu nyingi sana, sababu watu wengi walidanganyika, watu wengi walidanganyiwa, lakini kwa siku ya leo sasa Tunaenda pata mwami wetu ambaye tulichunga na hamu nyingi sana, si vile? Ni kusema hii pouvoir yetu ya chefferie ya Bukumu haianze leo. Mnajua kama pouvoir coutumier c'est du père au fils. Kama leo tuko na Sa Majesté Mwami Butsitsi Kahembe 4 Isaac, leo haiko kusema njo mwenye anatumbukia, pana, ni succession ya pouvoir. Ni kusema anaonekana hapa sawa successeur wa baba yake, na tutaenda soma sasa kwa kifupi ile succession jinsi ilifuatana. Mnajua kama chefferie yetu ya Bukumu ilianza depuis 1908 par la reconnaissance du Mwami Kahembe Premier Buunda Paul, père fondateur de Bukumu moderne. En 1945, le Mwami Kahembe Kabuunda, sentant le poids d'âge, désigna un des fils, Bigaruka D'Amplé, comme faisant fonction intérim, en attendant le Mwami Butsitsi Kahembe II, qui était aux études. En 1959, le prince Bigaruka s'est rendu coupable de plusieurs griefs à l'encontre de la coutume et fut déchu et maudit. En 1959, le Mwami Kahembe Paul fait appel à son fils et héritier, Mwami Butsitsi Kahembe II Benoît, qui était à la force publique à Kananga, ex-Luluabourg. Le Mwami Kahembe Buunda Paul intronisa et fut reconnu par le pouvoir public. En 1962, mort subite du Mwami Butsitsi Kahembe Benoît, alors que son fils et héritier Mwami Kahembe Kabutsitsi Godefroy était encore mineur. Plusieurs régents vont succéder pendant la minorité d'âge du Mwami Godefroy. En 1996, le Mwami Kahembe Kabutsitsi Godefroy est reconnu et intronisé. En 1997, le Mwami Kahembe Kabutsitsi Godefroy a été assassiné avec son cousin, le régent Ndabishoboye Ndeze de Bwisha, à son bureau à Munigi, laissa derrière lui un fils et héritier mineur à la personne du Mwami Butsitsi Kahembe 4 Isaac. La famille régnante et le gardien de coutume, ainsi que le chef de groupement, désignèrent le prince Carole Butsitsi pour assurer la régence pendant que le Mwami était encore mineur. Mais empêché, la régence revient finalement à Jean Bosco Butsitsi. En 2014, le Mwami Butsitsi Kahembe 4 Isaac, ayant la majorité, il fut reconnu. Et pour le moment, il est devant vous comme Mwami de la chefferie de Bukumu. Je vous remercie.
Basi bila kukawia, tutamwalika mheshimiwa secrétaire administratif wa chefferie yetu ya Bukumu aje apane mot de circonstance et de bienvenue. Karibu.
Monsieur le vice-gouverneur en charge des questions politiques du Nord Kivu, Monsieur le conseiller technique du coordinateur de l'AFC M23, Mesdames et Messieurs les membres de la coordination de l'AFC M23, Monsieur le procureur général de la ville de Goma, Monsieur le coordinateur de l'armée de la ville de Goma, Monsieur le commandant de la police d'investigation de Goma, Monsieur le directeur provincial du département de sécurité et renseignement, Monsieur le maire de Goma, Monsieur le maire adjoint de Goma, Madame bourgmestre de la commune de Goma, Monsieur le bourgmestre de la commune de Karisimbi, Monsieur l'administrateur du territoire de Nyiragongo, Votre Majesté, le Mwami Butsitsi Kahembe 4 Isaac, tout Mwami, chef de collectivité, chef de chefferie est ici présent, toute la famille régnante, distingués invités. La chefferie de Bukumu étant une entité coutumière reconnue officiellement le 22 juin 1929 par l'ordonnance numéro 58 du commissaire de district de Kivu Central, à une superficie de 333 km² dont 170 km² sont occupés par le parc national de Virunga et 163 km² occupés par la population de Bukumu. Distingués invités. Nyiragongo kusudi atuonyeshe wageni, tuwapokee na shangwe na furaha sana kwetu Bukumu tuna
Ni umunsi wihariye muri teritware ya Nyiragongo. Twabonaga abayobozi benshi bakunda kujya Masisi, tukibaza kuki twebwe Nyiragongo batadusura kandi twegereye, tubegereye hafi, haiko vile. Sasa leo ni siku ya upekee kwa kuona viongozi mbalimbali wa chama na pia liwali wa jimbo amekuja. Sasa tutaanza kuwaonyesha mmoja kwa mmoja, atakuja wasalimu. Coordinateur wetu wa AFC Alliance Fleuve Congo Bar M23 ni Corneille Nangaa, mnamsikiaka? Lakini hakufika, alituma mtu ambaye anahusika na mambo ya kisiasa. Tutamuomba Mheshimiwa Harimak kushimama na kukuya kusalimia wakaaji. Karibu sana mheshimiwa. Kongo wanakuambia karibu sana na wanapenda uwasalimu.
Batoto Nyiragongo, jambo. Mes respects, Sa Majesté. Mes respects aux gardiens coutumiers. Mes respects aux chefs des villages Et mes salutations au gouverneur ici représenté par le gouverneur adjoint. Mes respects au maire de la ville et tous les représentants ici présents. Tout protocole bien gardé. Il y a un mot que je dois vous lire de la part du coordonnateur. Je me tiens ici avec le respect et espoir pour saluer un moment historique. L'intronisation de Sa Majesté Mwami Butshitshi Kahembe IV Isaac, digne héritier d'une autorité traditionnelle forte, symbole de la continuité et des renaissances. Nyiragongo, Buvira, Bukunu, terre courageuse, terre blessée, mais terre debout. Vous avez connu les douleurs de la guerre. Aujourd'hui, sous la conduite d'un chef légitime et rassembleur, vous entrez dans une ère nouvelle. Leo ni siku wa matumaini, leo ni siku wa matumaini. Aujourd'hui est un jour d'espoir. Twese turi umwe, nous sommes un. Amani na ubumwe. La paix et l'unité doivent être notre nouvelle tradition. Votre chef ne portera pas seulement la couronne aujourd'hui, il portera aussi la charge sacrée de réconcilier, d'unir, de protéger. Que chaque communauté, que chaque langue, chaque culture trouve sa place dans la grande maison du vivre ensemble. L'Alliance Fleuve Congo, AFC Barin 23, s'engage à accompagner les efforts de paix, de justice, de développement dans cette chefferie et au-delà. Mwami Waku, Tubari, Nyama, votre peuple est derrière vous, l'AFC aussi, nous sommes avec vous, ensemble, pour bâtir un monde nouveau. Que Dieu bénisse le règne de Sa Majesté, que vive la paix à Nyiragongo, que vive la chefferie de Bukumu, unie et forte. Merci beaucoup. Aksanti sana. Murakoze cyane.
Asante sana, tunaweza kumshangilia kwa vigelegele. Asante. Tunaona hata ngazi za juu sana zaidi zilikuja kutusupport katika hii seremoni ambayo iko historique ndani ya mtaa na mtaa ya Nyiragongo na pia chefferie ya Bukumu. Bila kukawia, tutamwalika liwali makamu. Wengi wanamsikia, lakini pia wakaaji wanatamani kukuona liwali. Atakuja mkimshangilia liwali makamu en charge d'administration et question politique. Karibu sana gouverneur.
Nyiragongo habari, Bukumu habari. Ndaza kuvuga no mu Kinyarwanda kugira ngo n'abashyitsi batwumve, sibyo? Icyiza cy'uko turi hano uyu munsi gushyigikira umwami wacu ni uko tubasha no kuvuga mu rurimi dushaka, sibyo? Bigaragaza yuko impinduka already yatangiye. Mnaelewa? Tuko na liberté ya kusema neno mulugha ambayo tunahitaji, tunataka na hakuna shida.
Na hiyo inaonekanisha hiyo mabadiliko ambayo ilishakuwa deja, si ndio? Sasa nawasalimu kwa niaba ya viongozi wote na wanawatumia sana, walituambia tukue na siku heri kabisa.
Tumshangilie liwali makamu wa jimbo, tumshangilie. Tukiendelea tunaenda kwa wale ambao wanatusaidia usiku kwa maintervention. Tutamwalika Colonel Jimmy ambaye anasimamia usalama mji wa Goma na pia Nyiragongo. Yenda anaacha tunasinzia kila mara yo muduhamagaye ijoro ni we twihutira guhamagara. Abaturage bakeneye kukureba wafande nyabuneka, bamumenye.
Mwana okwa wetu Mwami Kahembe,
Karibu afande.
Mwami Kahembe Butiti aivikate Izake. Mwami Butiti Kahembe.
Jambo jambo, na wasalimu wote na tunawapenda sana. Kwa niaba ya mkubwa wa majeshi ya M23 AFC, na wasalimu wote. Mkubwa anawapenda sana, ndio sababu saa hii mnaona M23 hapa, na nafikiri siku hizi mnasinzia vizuri. Bongo ni haki, ni bongo? Mjipigie vigelegele kama ni kweli. Kwa machache, jeshi la M23 sio jeshi la kukuja kuangalilia ngisi mnateseka, alafu lakini ni jeshi la lilikuja kwa kuwakomboa. Ndio sababu siku zote mtaona kuna Kenya kiendeki kuhusu usalama, hata na kwa mambo mengine. Msikose kutupigia simu, msikose kumtwita. Hata kuona simu yangu haipite, umuite General Makenga, ndio kiongozi wetu. Iko hapa kwa nguvu zenu, iko hapa kwa ajili yenu, haiko hapa kwa ajili ya lake, haiko hapa kwa ajili ya milima, iko kwa ajili ya wakaaji wote wa sehemu zenye tunaongoza na sehemu zenye tutaendelea kutafuta usalama hivi na wengine wa Kongomani wa enjoy usalama. Mnataka tuendelee? M23 FC iendelee
Ndio.
au turudi nyuma?
Hapana.
Wenye wanataka turudi nyuma waweke mikono juu. Wenye wanataka tuendelee waweke mikono juu.
Sisi wote, sisi wote.
Tunawapenda sana.
Habari kutie ninabuholweywe basi volovolo twa masima baba. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante. Alikuja na makamu wa kwake.
Mwami Kahembe Butiti aivikate Izake. Mwami Butiti Kahembe Izake.
Bukumu oye! Bukumu oye! Mwami Kahembe Isaac 4 oye! Tushimame tumushangilie mwami wetu. Umunsi nk'uyu nguyu ntabwo ari umunsi w'imikino, ni umunsi w'intsinzi. Umunsi wo kwimika umwami, isi iranyeganyega, tubimenye. Imana yatugiriye neza kandi dukomerane, murakoze cyane.
Kahembe, Mwami Kahembe Butiti aivikate
Ambaye anafaa kwetu. Chapa makofi kwa kumpokea Mwami.
Mwami Butiti Kahembe.
Chapa makofi makubwa. Mwami Isaka anaingia sasa akiwa anavaa kama sultani, akiwa anavaa kama mwami, anasimama juu ya ngozi, anasimama juu ya ngozi, anakaa katika kiti ya kifalme, yaani kiti ya wachef coutumier.
Tutafika mwami wetu wakera ningamani tunakira ngobukumu bwakahembe none mana yametufasa yametuhereza mwami mwami muzima mwami
Hapo kuna maneno ya asili. Mwami amerejea, amefika sasa akivaa kama sultani.
Jambo wandugu, jambo wandugu. Mokashangaka twamemare bapresente mwami twashake igamba ngu tumwimike biturukene na asili ya Bukumu. Mwami yotuyichi mosaheyi ni mwami Butsitsi Kahembe 4 Isaac. Mwami omuhetogu, mwami omuhetogu n'emyambi niyegamba kuko bakumu bamemare kuhereza nibakuyimikire igamba ngu tubere mwami ututabarire ku mwanzi wanga gamba ngu atutere, mwanzi wanga gamba ngu atutere umurasha
Mwami anapata mkuki, chapa mkofi.
yangabo. Mwami mundu wanga hikangwa yiche ngwa kutere engabwe yiyi ni wakingitsayo ekinyabusha ino ni myambi yawe naho undi mwanzi ayijire mweto cyangwa ngo ni mwambi nibinyabusha biwe. Mwami ingabo yitukwereze yetukingira igamba ngo turwane mu kihugo cyetu iki.
Protection.
Ingoteyi mwami wanga gamba ngu ashange haro lyamire ku buriri mwayishe kushaka ko buhaka uri mwami wa kihuo kandi natakweretse ko obwami nini bwashokuru bwashokurutsa Kahembe ayikire nabi umutimba ku pembeni y'ekitanda
Asi.
yacu. Ecumu iri population mwami mwanzi wanga yicha ngwayikire kutera ukikinga umukubita mufuka munibyegamba kuko nutarekure ecumu utagasigara mbokoboko nimukubita mufuka ushubegarura akitimberira awa kukasi. Omworo niwenena mwami haro lyamire uhiro mworo ugwo pembeni yecumu mwanza ayambire ngo ayicha umukubita umuhoro ukurura no ukururira mu nju irango umubatse cyakira shakimugutsanye irango kucokotse ku ndebe ya mwami ukomere. Mwami mokiuweki cyowayimamo biturukene na shokuru wawe Kahembe, shokuru wawe Kahembe, shokuru wawe Butsitsi isho Godefroid twakuhereza embuto eyi harimo masaka, harimo bichihi, harimo na nzutse. Ibi nibyerekana kuko bantu bayetwara bakurire hinga bakayetsa nibiturukene n'embuto yitwa memere kuheretsa uri mwami mukada kiuwo. Tabiweka wapi? Tisho mwaka. Ba mwaka reka kidogo. Ile pombe.
Bo mwami hano uguno wo musangiro mu kihugo cyaweki iki ni kicuma ugu ni mwishwa nibegamba kuko mu kihugo bandu bakame mapfu mabuyabo yabagashufuye kire kamisa no musyo nigweberekana kuko we mwami yotuyichi ndawundi na mbere yake mwana wa Bunyere arabahekire suka bahirireho inani mwishwa cyangwa bakahira wo konzoga ari ngabonene na wundi murume byabiri nibitsambiri ariko ari ngatabone na wundi murume byabaga nini bica wo musyo wo bananena wo mu mbogo. Bo ne kichumeki ni wo musangiro wabakumo tweboshi nitukushigikire mwami aksanti mweboshe muimange nga mwami.
Kurizira barinda mwana wokwa wetu.
Tunasi wa fotografe tunawapatia dakika 3 juu ya picha na sherehe yetu inaendelea.
Kurizira barinda mwana wokwa wetu. Mwami Kaembe, Mwami Kaembe Butiti aivika keizake. Mwami Butiti Kaembe, Mwami Izake. Kwa kerani tutafike mwami, kwa kerani tutafike mwami we, kwa kerani ngamani yetu.
Bo sasa ngoma ni za mwami, mukubitire ngoma mu kihugo kiwe.
Na angesogea hapa karibu. Zile ni ngoma za mwami. Juu kwa mwami hakukosake ngoma. Kila siku yote, saa yote, usiku mchana, ngoma zinakuwa ziko nalia kwa mwami. Kuko watu ambao hawajue maana ya hii kibuyu hii. Inasema kwa mwami kusikosake kinywaji. Donc kama utasikia kiu, panda tu kwa mwami utapata kila kitu. Pombe haikosake.
Na hii pombe kenye kinamaanisha tena, na mimi niongeze ni kusema sasa sie wenyewe tunamsimika bagardie de kutime, tusikuwe batu bakupita pembeni na pembeni kwa kusema se mwenye nakuya nakwambia bongo, mwingine nakwambia bongo, huyu haiko mwami, haiko mwami. Mwami enzoe iyo tu memare soma kotwe boshi.
Wamare soma kuyo natwe tuboshi twasoma kuyo. Ari mu gardien de coutume ubahende turuka utuvamo ngwajya pembeni ngwajye kugambanira gambanira mwana wawe enzoge iyende mukuringa.
Tutasii mwami wetu waikale kidogo, tusikie poème yenye balitayarisha kwa ajili yake. Tunasi wapiga ngoma waache kwanza, wa gardien de coutume vile vile waikale kuna nafasi zao, kisha tusikie ile ambayo wametayarisha juu yake. Karibu.
Mbanje kubasuhuza mfura nzima nzirikana nkizihirwa, muraho neza. Nagira ngo mbabwire umwami wacu watowe witwa Isaac ni intore itarigeze igendera mu giti, cyane cyane iyo yabona kidafite intego. Yagize ibitekerezo by'iterambere akiri muri aje y'ibitambambuga. Ni umutapo wagizwe umutoni n'umutama akiri muto. Ibyo byo azakomeza bigaragaze hano mu butware mwamumpera amashyi mw'ababyeyi. Ni umusore w'amasoso wanonosoye amasomo utarigeze ugira ibimusobana, umusobanuzi w'amategeko. Guhera muri gardienne Monsieur Isaac yari gange mevre garçon, secondaire yari très sérieux kugeza muri 6e des humanités ntiyigeze atsindwa na formule, yakomeje kwiforsa kugeza abonye diplôme isohokana na deployment yo kumuba umwami ni mu mwongere yamashe. Université Isaac yari afite ni ville nouvelle ngo habeho verification ati very much, abonera icyensa ahabwa iceta ariyo mpamyabumenyi yatumye umwami. Ni umutware utaratubereye icigana imvumba yaje ivuka kwa Butsitsi ngo avumbuke aravumera kugeza abaye umwami. Neza ya Isaac twese tuzayivuruganya. Icongeye muzi kuko ari inkoramutima y'uyu muryango. Isaac ni mu mushigikira azakomeza ababera inkingi nini ngabo itazigishwa inkokora habera ntarakubitwa inkonji no mu nkomoko y'umwami nuwarezwe n'inkongoro ni mu mwongere y'amashi nahoze numva. Nanone sinovuga umwami ngo ntange ntamugabiye inka. Reka mugabire inka nimwitire n'izina ni ruhosha inkirana inkingi igize inkamwa ni nkarama idaca inyuma y'inkike ni incungurwa itarahukanye igicumuro. Icumu ryiza ni irya FCCM 23 ryaducunguriye umuryango, na yo nimuyimpera amaji. Ni iremya ryitwa Rurengerana Rurayi rwasize urunani rwananiye urwiri ngo n'uburarwana amanywa nijoro. Ibyagenwe biragaragaraho urugamba ruyobowe n'ingabo ziyobowe n'umugaba mukuru Sultani Makenga Rudahera ishanga mu barwaniye Kongo ishaka rushama bavuza bakoreye umuryango ishano yakuze ashamiranye n'ishamba ngo bahirike rya shano bakubise hasi za ngabo z'amahanga zirimwo Wagene na Sadeke zihunze twese tumukomera amashi nimumwongera amashi. Reka nsoze mbibwira kuko naje ndi inkene rwitacitwa inkene nkene nkuba y'umubadi yinguye. Ndi umusaje wavukanye sagesse usigaye uvuga nk'umusava ni mumwe nk'ababitekereza namwe ibinza mvuga nta muntu wigeze aza ngo bimpera amasomo. Ejo bundi ndavuga ngo reka mbijane mbishire umusomyi usobanukiwe Rutayisire arambwira ngo bizabiva mu isoko y'ubusava. Uzabe nkunsaba service nawe uzumva ukuntu ndi sere nzagusingiza uwo mugoroba uzatahana isifu. Aho mvuka ni kwa Busungu n'ubu nje nsigaye nkora nka mudasobwa nta n'ibiza binsoba sinzanirirwa nasoma ku mpapuro kuko mubimenyera bakunda gusoma amadisikuru. Ngibyo ibyo njewe nza ndisikitaho ariko sinosoza ntavuze n'umwamikazi Mama Isaac, umwami w'ibihari wemeye kwitanga agatanga ibyiwe kugira ngo Isaac akomeze ibyigo by'ingenzi akaba yabaye umwami uyu munsi. Ni umubyeyi utagira inenge, ineza yasagutse umutima n'intwari nk'inkwakuzi, intwari zija kubika yamaze kwambara inkweto. Mama Isaac ni igisamaza, ni mumumpera amashi nawe arabikwiriye.
Bakumu katsi bakuru wakati kamundu bategeki boshe barahaha bari betu na bagara betu abakumu na batumirwa betu boshe mwashibireho. Kumusugwa bisimo nyimene imbere yanyu nindari ngako munyichi ariko nga mukotsi wa bandu boshe yohamagerwe igirangwa agere kishando mukyabo tata aboshokuru n'aboshokurutsa. Ni kubera mutima gwa rukundo gwa bushake nagwe kihana gwa bandangirire Kyo kitumire nyimana ahahanga mwami wa sheferi yetu ya Bukumu iyimikwa ryani ritari ikisimisa ahabo ni bwitange bwitange werengera katsi ka mundu ketu itaka lyetu nehimba sheferi yetu mu buguma mu mahoro netera imbere. Namepfukama imbere ya butata aboshokuru n'aboshokurutsa imbere y'abami boshe bategekire imbere yani mu Bukumu, barimo ba chef de village, ba chef de groupement, bakuru ba butegeki, baturage boshe barahaha kukizere cyo mumvitire, basore boshe bagara betu ba Bukumu, mwe bategeki bejo aguma tuyige masomo igira ngwejo tuhikire byatushaka ihikako. Bakumu kati mwengingitsa muryango na tsabumumu na memubayiritsa mufite ruhande mwishakisha mahoro na mutekano igira ngo Bukumu bwetu buhimbwe na mekihana igira ngo magambo genyu goshe gayumvikane ku bakuru. Ku baturage bose bari mu Bukumu ambaha magara na muryango gwani gufungirwe misi yoshe, butegeki bwani bukaba bweyumvikana wesimora nawe hira haguma butari bweranganya bweshondorana na bwamacha kubiri. Banyati yetu twaherwe sheferi ikirire ku kakondo ketu, ariko tufite ibibazo bingi ngebusha mutekano, bukene, injira mbi nebusha mabarabara mabuya na bitso bya butaka bwetu. Ndaho banyemerere kwe byoshe ndaho nanga ya marabyo, ariko kyo mbayemerere ngarwanyabyo kuera tukaba nitukifatanyitse turi haguma tukakifatanya twangayandikisa amateka masiasa ga Bukumu yetu, mateka gekishima gakizere na mahoro gatashira. Imana ibahe mugisha betsa Bukumu boshe aboshokuru batuhitire mbere netuchungira kazi ka mundu tugire mahoro anibaketsa mwe boshe. Nitajaribu kusema mkifaransa ili bainvite betu waweze kutusikia kidogo, wenye walitoka Masisi, Rutshuru, Uganda, Tanzania, Burundi, nafasi yengine wenye walikuwa warafiki na wandugu wa Bukumu. Honorable chef coutumier, dignitaires et autorités présentes, mes chers frères et peuples de Bukumu, distingués invités, en ce jour mémorable et solennel, je me tiens devant vous, non pas comme un homme ordinaire, mais comme le serviteur de tout un peuple, appelé à marcher sur les traces de mes illustres prédécesseurs. C'est avec une profonde humilité, un cœur reconnaissant et un esprit de responsabilité que j'accepte la charge de notre chère chefferie de Bukumu. Cette intronisation n'est pas seulement une célébration, c'est un engagement. L'engagement de servir avec sagesse, justice et dévouement. L'engagement de défendre notre culture, notre terre et notre dignité. L'engagement de construire ensemble un avenir de paix, de développement et d'unité. Je rends hommage à mes ancêtres, à tous les Mwami qui m'ont précédé sur le trône de Bukumu. Je m'incline devant leur sagesse, leur courage. Je remercie également les notables, les chefs de groupement, les autorités étatiques et traditionnelles, ainsi que la population pour la confiance placée en moi. Je voudrais rendre un hommage, un vibrant hommage à feu mon père, Mwami Kaembe Kabutiti Godefroy, qui a donné, qui a versé son sang pour cette chefferie, qui a donné toute sa vie pour cette chefferie, jusqu'à en payer le prix suprême. Omwami Butiti Kaembe Benoît, Mwami Kaembe Premier Buhunda Paul, qui est notre ancêtre éponyme. Je voudrais en profiter pour rendre hommage à ma très chère et adorable mère, la reine mère Naburanga Kashabuka Nicole. Ningelipenda mama yangu mzazi Mwamikazi Nyiraburanga Nicole Kashabuka ashimame awasalimie. Asante sana. À la jeunesse de Bukumu, j'ai dit, vous êtes l'avenir. Ensemble, travaillons pour que vous ayez accès à l'éducation, à la formation, à des opportunités dignes de vos ambitions. Aux femmes de Bukumu, piliers de nos foyers et de notre communauté, je vous Honore. Vous avez un rôle fondamental dans la stabilité et le progrès de notre chefferie. Je m'engage à faire entendre vos voix. À tous les habitants de Bukumu, je vous tends la main. Ma porte vous sera toujours ouverte. Mon règne sera celui de l'écoute, du dialogue et du travail collectif. Je rejette l'injustice, l'exclusion et la division. Mes chers compatriotes, nous héritons d'une chefferie riche de traditions, mais aussi confrontée à de nombreux défis d'insécurité, la pauvreté, les manques d'infrastructures et les conflits fonciers. Je ne prétends pas avoir toutes les réponses, mais je vais m'y attaquer avec foi, courage et l'aide de vous tous. C'est unis et uniquement unis que nous pourrons écrire une nouvelle page dans l'histoire de Bukumu, une page d'honneur, de prospérité et de paix durable. Que le Dieu Tout-Puissant bénisse la chefferie de Bukumu, que nos ancêtres nous guident et nous protègent. Vive notre culture, vive la chefferie de Bukumu et vive le territoire de Nyiragongo. Je vous remercie.
Wamama, wababa, wadada, wakaka.
Bukumu jambo tena. Waliniambia Bukumu ilikuwa orphelin na leo imepata baba. Si mnafurahi? Mbele niseme neno yoyote, saa ingine tunasemaka na tunasahau batu benye bako important, na wale ni ba soda ambao balimwanga damu kusudi sisi wote tuweze kukua na amani. Nataka kila jeshi ambao iko Musisi, kila polisi ambao iko Musisi, mjue kwamba kazi ambao mnafanya kusudi tukuwe na hii usalama ambao tuko nayo, tunataka tuwapenda. Nitie ile neno kidogo ya kuwashukuru. Asante. Sa Majesté Isaac, neno mingi zilisemewa hapa, lakini mimi niko na neno kidogo ambao nimepewa nikupatie kutoka kwa viongozi vya chama. Wameniambia muabsence yako kulikuwa bwana mwenye alikuja anachukua nchi yako, anaua watu yako, anachukua udongo ya walaia wako, analeta discrimination, anaambia wengine Wasiweze kuongea lugha fulani, na watu walikuwa wakizoea kuongea lugha zote muufalme yako. Huyo bwana aliendelea kukimbiza wengine wakatoka mwinchi yako. Wengine ukianza tembea utaona manyumba ziko hazina watu. Huyo bwana hakuishia pale, aliwafunga watu wamoja, watu wengine akaleta ile kutokusikilizana katika ya watu. Huyo bwana aliendelea akakula mali yako ya watu yako. Huyo bwana alitesa watu yako, aliwafanya bao rufere. Lakini wameniambia batu ya hukumu leo wamepata baba. Huyo bwana anaitwa Tshisekedi amekimbia, na watu yako wamepata amani na imani, wamepata baba tena. Wamesema wanajua kwamba vile watoto walikuwa wamesambalana, wanakimbia, wengine hawasikilizane. Wanasema unaleta amani, wanasema unaleta ile kusikilizana kati ya watoto yako. Wamesema utakuwa ule jije ambao atakuwa ni jije mwema, ule mwenye atasimama katikati ya watoto yake. Ile kutokusikilizana kwenye kuko watoto yako utatoa. Wamesema kabisa wanaona mwangaza tena inarudia muhukumu. Ile tradition ambao walikuwa wametoa, wanajua kama unairudisha, unarudisha ile kukua watu kukua wenyewe. Na wakasema si rahisi, itakuwa ni ngumu juu watu yako bako na ile uchungu ambao wamepitia ndani. Lakini wameniambia kitu kimoja kizuri. Wameniambia wanakubali wewe kukuwa mwami wa hukumu, na wataendelea kusaidiana na wewe kwa kila mahali ambao utafikia. Ukituita tutakuwa pale kwa kukusaidia. Na wakaniambia, na mimi naishia hapa, wanajua watu yako wanapitia magumu mingi na watahitaji vitu mingi, lakini wakasema wamekupatia ng'ombe, na ile ng'ombe wanajua kama watoto wako watahitaji maziwa, na wakisema hiyo ni kuheshimu na kukuwa na ile furaha ya intronisation yako na kukuonesha kama kuko ile kusaidiana kwanza yenye inaanzia hapa na kuendelea. Kwa niaba ya viongozi, hiyo ndio neno walinipatia, na ng'ombe yako ama ng'ombe zako ziko, tuko tunatayarisha mtu ambao atazileta asikufikishie, na tunakushukuru sana kwa kuturuhusu kukua kwa hii moment historique, na tunajua tukiangalia mbele watoto yako wanaenda kukua na hiyo furaha, na sisi tunapenda tuione zaidi mu miaka yenye inakuja mbele, tuone hizi mabarabara zilishakuwa nzuri zaidi, tuone masomo ilishaendelea zaidi, tuone kama watu yako wana furaha ambao hawajaona na ambao hawajalota mundoto zao. Na kushukuru Sa Majesté, na nitasema kwa viongozi vyetu namna siku ilitendeka, na hii inaonekanisha ile matunda mazuri ambao iko mbele. Na kushukuru.